Na Kibaki alikuwa amefungua hiyo gate. Ukisema mnaenda kwa State House, mnaenda. Watoto wa shule waenda wakajionea State House. Lakini ukifika kule, ile unakutana naye ni stuli ile mrefu. Inatoshana na height ya hii kasichana. Hiyo stuli. Hapa unaweza kaa na kiti. Kwa hivyo kama unataka pale unasimama. Kama wewe kuna shida ya mgongo, unasimama kwa muda kidogo, unaenda nyumbani. Pale si pahali ya kuishi. Ati unakuja unakaa pale saa yote unalishwa. Juu ya hiyo meza ilikuwa chai, mandazi na doma. Doma ni nini na Kiswahili? Ni doma tu.
Mm.
Sasa unaenda pale unasema ai, pana. Unaenda kule unakunywa chai, mandazi na doma.
Kesho.
Unaenda kesho chai, mandazi na doma. Sasa ilikuwa unakula kama umeitwa State House. Kwanza unakula unapeleka kichwa si tumbo kule. Ilikuwa unapeleka kichwa ujue mnaenda kufanyia Kenya nini. Kwa hivyo kuna wastage nyingi, leader mama. Can you imagine, ni juzi tu ilikuwa mama hawezi zalia kwa barabara ama kwa nyumba. Ilikuwa tu unapiga simu mara moja, ambulance imefika pale, amesaidika. Ilikuwa tunajua kwamba kuwa na mimba sio kuwa karibu na kifo, kwa sababu unajua madaktari watakuwa pale. Sasa tumerudi pale, unakuta mama amefunga miezi yake 9 imepita na anaenda kujifungua. Unaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu haujui,
Watarudi hawatarudi,
hata hujui kama mtafika hospitali na hamna, kwa hakika hakuna usaidizi mtapata, hakuna mtu akupigia. Just 3 years ago kila mtoto Kenya hii alikuwa na insurance. Ilikuwa tu mtoto akigojeka shule, mwalimu anamchukua anampeleka kwa ile Aga Khan branch iko pale, ama Nairobi Hospital, ama hospitali yoyote ya kifahari ambayo iko karibu na shule, na inalipiwa mara moja. Leo hii akigojoka hata nini kutoa kamasi, mwalimu anakupigia simu mapema, kuja uchikie mtu anaanza kutoa kamasi, hatutaki viva. So hii na hakuna kitu kingine, ni kufunga hizo sehemu za wizi. Sisemi ya kwamba hakukuwako na wizi, lakini kulikuwa kumekaswa, kumekaswa, kumekaswa. Na pali kulikuwa kumekaswa, ukitaka kujua tafuta Fred Matiang'i umuulize interview zaidi ya ile nakwambia, ama uniambie nikuje, nimejitayarisha kwa hiyo maneno. Hii barabara hii hapa, hii ya Rironi, na mimi nakuangalia naona kama unaitumianga kutoka hapa Rironi kwenda Naivasha kwenda mpaka huko.
Natumia Mm.
Uhuru alitoka hapa Kenya akaenda France wakati ya COVID, na mnakumbuka kama wewe kweli ulikuwa unaweka mambo maanani. Alitoka hapa akaenda COVID, wamejifunga, na tuka complain sana kama Wakenya. Sasa huyu anaenda na COVID, si atatuletea ama akufie huko. Wakenya walilia sana. Lakini he took the risk. Why? The French government had offered to help us do that road. Na alienda akaweka sahihi kwa hiyo kandarasi. It was going to cost us 160 billion. Tumesaidiwa na Wachina na Wafaransa, na ilikuwa iwe private public private partnership.
Wafaransa.
Na akarudi. So hiyo contract imekwisha. Kitu ya kwanza William alifanya ni kutoka Kenya walipotoka kule Kasarani na Gachagua. Yeye alitoka Kenya akaenda France, he cancelled the contract. And he came back. Then he went back to try and get them back on the contract. It was now at 180 billion. But they told him, we still doubt. Vile unafanya fanya, we doubt. Na ile contract ingine ulicancel, you have not paid the penalty. We paid 6 billion penalty. Ya hiyo.
Ikaenda tu hivyo.
Hiyo imeenda, ikakunywa maji. Amesuguka suguka mwishowe, Wachina ndio amerudisha pale. So nafikiri iko na huko, I can give you the figure.
Kwa gharama gani ya Wachina sasa?
Sitaki niseme without the facts, but it is much higher than 180, by the way. It is higher than 180. So ni mambo mengi ambayo ninaweza kukuambia ambayo yameenda mlama, yamesimama, lakini kile kimeenda juu ni uporaji. Uporaji uko hali ya juu. Unaona sasa Wetangula amekuja na jambo lingine hapa kwa anasema wabunge wa bei ya jioni. Haya mambo yote hii mimi nasoma kwa gazeti tu. Si mimi. Alafu ingine naona lazima Wakenya, kwa sababu nguvu iko mkononi mwao, waendelee kukasa na kuhakikisha kwamba siku ya uchaguzi ikifika wameondoa walioko serikalini, kwa sababu hawana uwezo, hawana ujuzi. Tulikuwa tunasema Vision 2030.
Leo hii ni vision gani inaendesha Kenya?
Ya Singapore 20, 2055.
Singapore ukiwa Kisumu unaangalia Uganda na moshi. Na ukienda huko kwa mlima unaanza kusema mambo mengine. Hii mambo hii kuchezewa karata ndio sasa unaona William saa yote ni makasiriko kwa sababu ameelewa Wakenya wamemwelewa na wameamua kumtoa, watamtoa. Na yeye ameelewa hata kuiba itakuwa ngumu. Kama watu wawili tu ndio wanakukubali kati ya kikundi cha watu 10, kuiba inakuwa gumu sana. Tena mwenye atakusaidia kuiba ni nani? Ni Rose mwenye atakuwa clerk, naye pia amefinywa. Si lazima atakuwa mjinga sana ya kutuweka kwa shida tena, na anaona kuna ile shida tuko nayo. Kwa hivyo mi nataka kuambia wasikilizaji kwamba hilo ni jambo yeye mwenyewe ameona, si ameelewa ya kwamba watu wamemkataa. Lililoko sasa mezani ni sisi ambao tuko upinzani tuhakikisha kwamba we don't let them down. We give them